Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, kumbuka mambo ni mengi lakini muda ni mchache, na kwa kuwa muda ni mchache tutakimbizana na muda ili tuweze kukava mambo mengi kidogo. Siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kutangaza kwamba vifaa tiba vinavyotolewa kama msaada vimebainika kwamba vina virusi vya coronavirus, huku akitaja maski na kuwataka Watanzania watumie maski za vitambaa. Rais pia aliwataka Watanzania kujifukiza ikiwa ni njia mojawapo ya kuua virusi vya coronavirus kwa sababu ni ugonjwa usiokuwa na dawa wala tiba. Hata hivyo, idadi kubwa ya wagonjwa waliotoroka katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam waliokuwa wakiugua ugonjwa wa coronavirus na kuingia mitaani wakiongozwa na mchekeshaji maarufu nchini Tanzania Pierre Liquid, wagonjwa hao wameonekana mitaani. Lakini pia kuna taarifa zimezuka kwamba kuna idadi ya watu wanafia jijini Dar es Salaam majumbani, na inasadikiwa kwamba ni wagonjwa waliokimbia katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi taarifa zisizo rasmi zinasema Tanzania ina jumla ya wagonjwa 50 waliofariki kutokana na ugonjwa wa coronavirus, huku serikali ikiwa na idadi ya wagonjwa 10 tu waliofariki kutokana na ugonjwa wa coronavirus. Mtazamaji wa ATV, kama ndo kwanza unaungana nasi, kumbuka hii ni ATV Africa. Endelea kuwa nasi wakati huu ambapo tunakimbizana na muda, na muda ni mchache kweli kweli na mambo ni mengi zaidi. Sasa tutakuletea mambo machache kulingana na uchache wa muda. Endelea kuwa nasi, unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukalike, ukacomment na ukaweza kushare. Karibu sana mtazamaji.
Kwa hiyo alianza kunyanyua mkono.
Kama mna baraka fanya namna baadaye.
Akadondoka pap chini.
Kabla kudondoka, wakati alikuwa amekaa namna hapo, muda sio mrefu ameinua mkono akafanya kama na hivi, baadaye akarudi.
Akakaa chini. Mm. Mm. Mm.
Sasa amekaa muda mrefu na kiweza kanania itakiwa mtu nani amsikize kidogo.
Siku hizi sasa huwezi jua, yani saizi kwa hali ya sasa hivi unaweza kukuta labda ana kifafa tu, lakini huwezi jua chochote yani.
Sasa
Alafu mimi anasema maneno yake ya kipumbavu yale.
mimi sijakusikia.
Mm.
Mimi sijakusikia, lakini ni kama umesema maneno ya kupumbavu si yangu.
Very, very bad I say.
Nini?